Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari kuhusiana na story, kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ime take over the internet ndani ya mwezi uliopita kutokana na tukio ambalo lilikuwa linazungumzwa zaidi, tukio ambalo lilikuwa linafuatiliwa kwa karibu zaidi. Tunazungumzia tukio la wakina Nyundo, wale vijana ambao walifanya vitendo vya kumuingilia binti kwa kundi, walikuwa watano wale. Kwa hiyo sasa kile kitendo bwana, baada ya kufanya vile ni kwamba video zilivyovuja ni kwamba moja kwa moja watu wengi sana, video ziligusa hisia za watu wengi kiasi kwamba watu wakaanza kupaza sauti na kuomba vyombo vya sheria kuchukua mkondo wake, na of course jeshi la polisi lilifanikisha hilo haraka iwezekanavyo, ukaanzishwa msako na hatimaye vijana wote wakakamatwa. Na baada ya vijana kukamatwa bwana, ni kwamba kesi ikaanza kuunguruma haraka sana pande hizo za Dodoma, na mpaka sasa hivi ni kama imepita kama mwezi hivi nadhani, almost mwezi, na tayari maamuzi yameshafanyika kutokana na kwamba nadhani ushahidi ulikuwa tayari umeshakamilika. Na pia vile vile nadhani kila kitu kilikuwa kimekamilika kwa wakati, hivyo basi moja kwa moja tayari maamuzi yameshafanywa, na leo kuna habari zimeshaanza kusambaa mitandaoni, na leo hapa tuko na full story kuhusiana na maamuzi jinsi yalivyo baada ya kesi hiyo kufikia hatamu. Ni kwamba hapa kuna peji wameandika kwamba mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kituo jumuishi cha utoaji wa haki leo Septemba 30 mwaka huu 2024 imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya milioni 1 1 kila mmoja kwa washtakiwa wanne wakiwemo askari wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ na magereza baada ya kuwakuta na hatia katika makosa yote mawili walioshtakiwa nayo kama vile la kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Kesi hii ya jinai namba 23476 ya mwaka 2004 ilikuwa inawakabili washtakiwa wanne ikiwemo MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C 1693 Praygod Mushi, Nixon Jackson Machuche na Amini Lema aliyejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kesi hii maarufu Waliotumwa na Afande. Kesi hii ambayo inajulikana kwa jina maarufu kama vile Waliotumwa na Afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri uliwasilisha mashahidi 18 na vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza kabisa Agasti 19 mwaka huu 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti huyo ambaye mahakamani anatambulika kwa jina la XY, ambapo mbele ya hakimu mkazi mkuu Zainabu Mpangule washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupewa dhamana, ambapo baada ya kesi kusikilizwa kwa siku kadhaa leo wamesomewa hukumu na kukutwa na hatia, hivyo basi kuhukumiwa kifungo cha maisha. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba vijana ambao waliotenda lile tukio ambalo lilisambaa sana kwenye video huko mitandaoni ni kwamba leo bwana, hatimaye kesi imefikia mwisho na tayari maamuzi yameshafanyika na wamehukumiwa kifungo cha maisha kwa kila mmoja pamoja na faini ya milioni 1 kwa kila mmoja. So hizo ndo habari ambazo zimesambaa sana leo. Nadhani watu roho zao zitakuwa zimetulia baada ya kuona kwamba jambo limefikia tamati, haki imepatikana, vyombo vya sheria vimefanya kazi yake kama ilivyoada. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile tumekutana tena na habari nyingine hapo, akiwa anasema kwamba bwana, mahakama ya mkazi wakiwa wamekuja kugusia tena, wameonyesha pia picha mbalimbali zikiwa zinaonyesha vijana hao wakiwa wanaondoka. Bwana, na kuna vyombo vingi tu vya habari leo vimeripoti huko mitandaoni Lakini pia vile vile ni kwamba kuna page hapa wamekuja wameonyesha kwamba bwana Nyundo na wenzake wakiwa wanapelekwa gerezani kutumikia kifungo chao cha maisha. Kuna video zimesambaa pia zikiwa zinaonyesha wanaenda gerezani, wanapanda sasa lile basi la kwenda gerezani moja kwa moja, wakiwa wameandika kwamba mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki Dodoma imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini ya shilingi milioni 1 1 kwa kila mshtakiwa kwa washtakiwa wanne wa shauri la ubakaji na ulawiti wa binti wa Yombo ambao ni askari wa jeshi la WTZ. Wakaweka hapo majina yao na pia vile vile wakaandika kwamba akizungumza nje ya jengo la mahakama hiyo, wameandika kwamba mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya taifa ya mashtaka Renatus Mkude amesema kuwa washtakiwa hao wamekutwa na hatia na wamehukumiwa kifungo cha maisha jela na faini ya shilingi milioni 1 moja, ambapo fedha hizo zitapelekwa kwa muhanga wa tukio hilo la ubakaji binti huyo wa Yombo Dovya. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Vijana wamehukumiwa kifungo cha maisha kwa kila mmoja na kesi ndo hivyo. Hizo ndo habari ambazo tumezipata kwa sasa hivi, na kwenye comment section kiukweli watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna bidada hapa anaitwa Faraja amekuja amecomment ameandika kwamba asante Mungu na wimbo wa mtoto kautaka ufungiwe jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana ehe, wamehukumiwa jela gani? Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana da, asante bwana mpiga penati hujatuangusha. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hakimu hajawaangusha. Kwa mtu mwingine hapa Juma Lokole amekuja amecomment ameandika kwamba asante Mungu, na Nadolz amesema kwamba finally jembe ni jembe, amepiga makofi kwa kazi iliyofanywa. Kwa mtu mwingine amesema bwana kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana da, bwana kwa kweli nimekubali kweli haki imetendeka. Kwa mtu amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja kusema bwana da, bwana Nyundo amsalimie Pididi huko gerezani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba da, maskini ya Mungu, vijana hawa walikuwa wadogo tu wamejichanganya kufanya makosa, sasa wanaishia jela. Aliandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, haya sasa kazi imeanza, vijana wanaenda kutumikia kifungo. So in short ni kwamba comment nyingi sana watu wanaonekana wakiwa wameshukuru kwa hiki ambacho kimehappen. Umeona bwana, kutokana na jambo lenyewe kama unavyoona ni kwamba kesi bwana kidogo ilikuwa ni ya moto, watu wengi sana walikuwa wanafuatilia, na hatimaye ni kwamba sasa hivi hapa kesi imefikia ukingoni na haki imetendwa kwa vijana ambao waliofanya yale makosa, wote wamehukumiwa, wote wanne ambao walikuwepo pale walikuwa wamesomewa mashtaka na wamehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kukutwa na hatia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya update zaidi.